Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Simba Diamond Platnumz pamoja na ndugu yake RJ the DJ, Romeo au RomJones. Wawili hawa wana historia yao katika maisha. Ni watu ambao wamepambana toka, yani from zero to hero, yani wametoka Diamond akiwa sifuri kabisa, yani yai, hana chochote, yani duara. Kipindi hicho Diamond anapambana kutoka, wamepambana akiwa na RomJones. Kila mtu amepambana, wamepambana wakiwa wote mpaka leo hii tunamfahamu Diamond Platnumz, Simba kama Simba, CEO wa makampuni, vitu kama vile tofauti tofauti, ana pesa. Wametoka mbali sana by the way, ni watu ambao wamehaso. Ndio maana nimetoka kuletea habari ilikuwa inamhusu Mama Dangote, ujumbe alioandika kwenda kwa mtoto wake RomJones, na wakasema kwamba watu, kwa sababu ameposti picha za TBT, picha kipindi hicho bado RomJones na Diamond Platnumz bado wadogo sana, na kaja kuandika ujumbe na kusema kwamba mwanangu nakupenda sana, tumetoka mbali, vitu kama vile. Watu wakasema kwamba hey, kwani na huyu ni mtoto wako pia? Wakazungumza Mama Dangote kama na RomJones ni mtoto wake. Ni mtoto wake, ni mtoto wa dada yake, lakini unaambiwa dada yake na Mama Dangote alikuwa anafanya biashara, alikuwa ni mtu ambaye hakai. Sasa RomJones alikuwa bado ni mdogo sana, alikuwa bado anahitaji kunyonya, hasa akawa ananyonyeshwa na Mama Dangote, akawa ananyonya vitu kama vile, ndio maana ikajikuta amekuwa akimjua Mama Dangote ni mamake, ni mamake mdogo, lakini ni mamake kwa sababu kamnyonyesha. Tofauti ni kwamba hakumzaa tu, lakini ni mamake. Sasa Diamond pia amekuja kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa ndugu yake RomJones, kwa sababu jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa akitimiza miaka kadhaa, hatujui ni miaka mingapi, aidha 35, 36, hatufahamu, lakini ndio hivyo alikuwa anasherehekea kutimiza miaka kadhaa. Diamond akaja naye kuandika neno kwa ajili ya ndugu yake kwa sababu ametoka mbali sana, na yeye ameweza kuposti picha ambazo ni TBT, yani picha za zamani sana, kipindi bado machali, mpaka leo hii wameshakuwa, Mungu amewajalia, wamepata pesa, wako vizuri. Kwa hiyo bado wanakumbukana, wanaheshimiana. Ndio maana Diamond alibidi amfanye kuwa official DJ wa kwake au ana play magoma yake. Diamond yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kule amekuja kuandika, amepost picha yeye pamoja na RomJones kipindi bado machali, mpaka hatua zile movement wanaenda wanabadilika, wanakuwa nini mpaka kufikia vijana kabisa, unajua. Anakuja kusema kwamba you know how much I love you my brother RomJones, happy birthday to you, ndugu yangu, kwamba unajua ni kiasi gani nakupenda kakaangu, you know how much I love you my brother, happy birthday to you RomJones. Na Mungu akujalie na kupe lenye kila la heri kwenye maisha yako. RomJones akaja kwa kucomment hapa na kusema kwamba mdogo wangu Diamond, I love you too my brother, brothers forever. Wewe ni ndugu yangu daima, maisha yangu yote nitakukumbuka, tutaishi wote. Yani manake hatutatupana. Ni kitu kizuri sana. Unajua kuna wengine ambao kwa mfano Diamond hapo ndo unajua Diamond ndo katoboa, kwa sababu Diamond katoboa, huyu hapa akaamua kumchukua kuwa DJ wake, lakini Diamond alikuwa na uwezo wa kufanikiwa kwenye maisha na akamsahau kabisa RomJones, akamwambia kwamba ise, mimi natafuta hata DJ wa Kichina, sitaki hata DJ si wabongo hamna, wabongo chawa sana, natafuta hata DJ hata Mkorea. Lakini Diamond akasema kwamba hapana, huyu tumepambana naye, hata kama yeye hawezi kufanya kitu fulani, hawezi labda kuimba tukawa wasanii wote, basi acha nimweke kwenye DJ. Amekaa kwenye DJ, baadaye amekuja kuwa DJ ambaye anakuwa ana produce nyimbo, anakuwa anatafuta wasanii, anafanyaje, anakuwa na ngoma zake naye pia. Haimbi RomJones, lakini anakuwa anatafuta wasanii, analeta idea kama anamwambia tutunge wimbo na unusu hiki na hiki na hiki na hiki, wewe si mwimbaji utaimba nini nitakulipa. Siku hizi anafanya hivyo, kwa maana yake naye anapata pesa kupitia muziki. Yuko vizuri. Kwa sasa hivi ameshapanua wigo, ni DJ lakini bado ni msanii. Baada ya kusema hivyo RomJones na akamjibu mdogo wake kumwambia kwamba nakupenda sana mdogo wangu, we are brother forever. Esma akaja kusema kwamba wadogo zangu nawapenda sana. Mama Dangote akasema kwamba ni wadogo zako tena wa damu kabisa mwanangu. Unaona hapo anasema kwamba wadogo zangu nawapenda sana. Mama Dangote akaja kusema kwamba ni wadogo zako tena wa damu kabisa mwanangu. Of course ni wadogo zako kwa sababu Esma ndo mkubwa, anafuatia RomJones, alafu anakuja kitinda mimba Diamond Platnumz, Simba kama Simba, tajiri, bosi, mwenye mapesa yake, mwenye ma Escalade, mwenye ma Rolls Royce, Diamond mwenyewe kama Diamond, Simba kama Simba. Naona hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi kwa Mama Dangote hapa, kwenye comments ya Mama Dangote. Huyu anakuja kusema kwamba Esma, hawa wadogo zako huna picha yao mkiwa pamoja? Maana kila siku nasikia tu wadogo zako, ila sijawahi ona picha yenu ya pamoja, kwani dada wenzio walivyokuwa wanapiga picha wewe ulikuwa wapi? Au ulikuwa boarding school? Lakini kuna picha bana, kuna picha ya Esma na Diamond pamoja na RomyJons kipindi bado wadogo, wana kibaskeli. Walikuwa kwenye kibaskeli, Esma alikuwa na kibaskeli, RomyJons wako pale wamekaa nini, picha bado wadogo sana. Hizo picha zipo sana. Huyu akaja kusema kwamba Esma, you could my girl, I really mean I promise loving you and taking care of you in any situation I will be and it will be my daily responsibility to you Esma, nakupenda sana. Okay? Wasema kwamba kumbe marage ya Mbeya, kumbe marage ya Mbeya wewe. Wasema kwamba nyie mlikana baba yenu, mna adabu kweli? Hamna adabu. Okay, kwamba mlimkana baba yenu hamna adabu. Huyu hapa asema kwamba anasemaje? Asema kwamba Mama Dangote, hilo nalo neno sijui linakwenda kwa nani? Mama Dangote, Esma Platnumz, Diamond Platnumz, RomyJons, Queen Darleen. Wasema kwamba mama anamkubali sana, wewe ni mwanamke mzuri sana. Wasema kwamba Mama Dangote, Mungu sana mama. Wasema kwamba Esma, kaandika sema nini hapa? Nisamee nilisahau, sijui na maana gani, wanajuana wenyewe huko. Sasa Mama Dangote kijana toka zamani kilikuwa kijanja kijanja sana hiki Diamond. Du, huyu Diamond umemlea vizuri sana Mama Dangote. Wanasema kwamba Esma na Mondi wewe ni mkubwa. Mbona una sura una sura kama bado ni mdogo sana, una baby face mashallah. Wanasema kwamba Mama Dangote hongera kwa malezi na makuzi mazuri kwa wanao, enjoy bi mkubwa, kula matunda yako. Wanasema kwamba kwa hiyo yule mwingine ni wa maje, maana mama wa eskaledi mbili na Rolls Royce moja, tutanyoka. Tunasema kwamba ni kina nani eti mnisaidie kunijuza. Nasema kwamba Esma pata mzee Esma, kuna mtu nikimsikia kuwa eti wewe si mtoto wake Mama Dangote wa kumzaa, eti wewe na kaka yake, ni kweli? Sikaandika manini jamani, watu wanakosea ise. Wanaandika vitu gani ambavyo hata haviendani na kitu kinachoongelewa. Went to Chris Beats akasema kwamba being dripping since day one. Anasema kwamba I like this picture, hii picha ni nzuri sana. Anasema kwamba wow, Diamond Platnumz hongereni sana. Umetoka mbali wewe na kakako. Huyu anasema kwamba du, hii picha nimeipenda sana Diamond. Ibonge ya TBT. Huyu anasema kwamba ni moto sana kiukweli, mimi napenda haya mambo. Anasema kwamba Simba kama Simba. Wanasema kwamba mafundi bora wa kisasa kwa gharama nafuu, karibu tukuokee matangazo ya biashara. Huyu anasema kwamba Diamond, wewe ni kichwa toka day one. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe una maoni gani? Dondosha comment yako sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kujipata taarifa nyingi zaidi.